Mimi nadhani unatambua kwamba wachungaji sasa hivi wako maaskofu kwa wanatetea ushoga. Au hulijui hilo?
Hilo najua.
Sasa hujiulize kwa nini?
Wanasema mbele za Mungu kila mtu ni sawa.
Mbona maneno hayo? Sasa jiulize, ushamsikia shehe anatetea ushoga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Uislamu unatetea ushoga?
Hapana.
Sasa ili sasa Uislamu hautetei ushoga na maaskofu wanatetea ushoga, wataupenda Uislamu? Eh? Hawawezi kuupenda Uislamu. Kabisa, hawapendi Uislamu. Kwa nini Uislamu unatekeleza vile ambavyo Mungu anataka? Leo tunashuhudia maaskofu mashoga, wengine mashoga, tunashuhudia wengine watu wameoana, wengine tunashuhudia watu makanisani wanaoana, tunashuhudia hivyo. Lakini Uislamu haupo katika hilo jambo. Kwa hiyo hawa lazima wapambane na Uislamu ili kuuondoa huu, kwa sababu huu ndio unafundisha mambo mengine kuyakataa.
Ustazi, habari ya leo?
Ah, salama kabisa. Karibu sana bwana.
Asante sana. Tukasema tuongelee hili jambo bwana, labda utufafanulie kidogo, inawezekanaje mtume kwanza kaja bila kutabiriwa, alafu vile vile kuna hili hapa ameliongea Ndacha kwamba mtume alirogwa.
Kwanza mtume katabiriwa kwenye Biblia. Mtume Muhammad katabiriwa katika Biblia, isipokuwa kinachowapa shida watu wanataka waone jina la Muhammad kwenye Biblia. Sasa utabiri hauwagi hivyo kwamba atakuja simulizi hapa, huo sio utabiri. Utabiri unatabiri ishara za yule mtu ambaye atakayekuja, ndio unatabiri ishara hizo kwamba huyu atakuwa na ishara 1 2 3. Utabiri mara nyingi huwa hauji na jina. Ukisema atakuja simulizi kesho, sio huo utabiri bwana. Utabiri manake kuna ishara itatokea ya kujua kwamba huyu ni mtu fulani ambaye ndiye anayekuja. Lakini utabiri upo katika Mwanzo 49:10, mtume katabiriwa. Isaya 21:13, mtume katabiriwa. Amosi 3:7, mtume katabiriwa. Aya nyingi sana zimemtabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Biblia, nyingi sana. Wala mtu anaposema kwamba mtume hajatabiriwa, basi huyo hana elimu sahihi ya Torati, Zaburi na Injili, hana elimu hiyo. Na ndo maana mimi naonaga kwamba watu wanashindwa kuwa na elimu hiyo. Yani hawajasoma, hawajamsoma mtume vizuri katika Biblia. Ipo siku simulizi ukija hapa nitakwambia leo sasa nataka tumsome Mtume Muhammad, tufungue akili za watu katika Biblia. Japo Biblia yenyewe hii ina mikono mikono.
Okay.
Umenielewa? Hii Biblia ina mikono sana. Na ndio maana ukisoma katika Yeremia 8:8, mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo. Umeelewa? Na ndio maana hii simulizi katika Biblia kuna neno linaloitwa kumbukumbu la, wakati Musa kapewa kitabu cha, kwa nini liwe kumbukumbu?
Torati. Torati.
Umeelewa?
Yes.
Musa kapewa Torati 34:5. Musa kapewa Torati hii, hajapewa kumbukumbu la Torati. Kwa nini Biblia iandike kumbukumbu la Torati? Kwa nini iandike kumbukumbu la Torati? Lakini kuja kwenye Injili inaandikwa Injili kama alivyoiandika Mathayo. Kama ni nini?
Sio ile ile inafanana.
Asante sana. Ndiyo matafsiri ya maneno kama.
Yeah.
Ndio maana Biblia inaanza Injili kama alivyoandika Mathayo, kama alivyoandika ya Mathayo mwenyewe iko wapi kama hii ni kama? Lakini zipo dondoo bado zimesauliwa za Mtume Muhammad, zimejaa kibao. Wala ila inashika. Ipo siku nitakuja kukwambia leo sasa simulizi na tumsome Mtume Muhammad katika Biblia. Swali jingine unasema kwamba Muhammad karogwa hawezi kuwa mtume. Si ndio hivyo bwana? Sasa hapa mimi nina Kiswahili kimoja kidogo sana, na ndio maana midahalo nashindwa kufanya sasa hivi kutokana na viwango vya wale watu ambao unazungumza nao. Hapa mimi nitazungumza kitu alafu wewe simulizi utaniambia kweli sio kweli. Muhammad karogwa hawezi kuwa mtume. Tunajiuliza swali, je, kwani kanuni za kuwa mtume lipo sharti mtume harogwi?
Tunashumwa na nguvu zile. Ana nguvu za umungu kiasi kwamba hakuna shetani wala pepo litakalo kuja kumuingilia.
Hiyo unaamini wewe. Nataka vitabu. Sharti la kuwa mtu mtume lipo sharti kwamba mtu akirogwa hawezi kuwa mtume? Umeelewa Kiswahili?
Yes.
Kwa mfano sharti la Tanzania kuwa rais, usio umefungwa gerezani. Rais akifungwa gerezani akawa rais, tutasema huyu sio rais, kwa sababu moja ya kanuni ya kutokuwa rais ni kutofungwa. Huyu kafungwa anakuwaje rais? Sharti la mtu kuwa mtume, hakuna sharti kwamba mtu atakayelogwa hawezi kuwa mtume. Sharti hilo hakuna. Kwa sababu ukisema hivyo, Ayubu wewe unajua, ukisoma kitabu cha Ayubu 2:6 mpaka 7, Ayubu wewe unajua alipigwa na aliingiwa na shetani, sio?
Yes.
Na akapigwa na majipu mpaka mwili ukaharibika.
Ndio.
Kwa hiyo Ayubu kachezewa na nani?
Tukisoma kuhusiana na Ayubu, Ayubu ni Mungu na shetani waliongea kwamba shetani amjaribu Ayubu. Kwa hiyo Mungu akamwacha makusudi ili Ayubu ajaribiwe, tuone kama imani yake itakufa au haitakufa. Sasa tukija kwa mtume hapo tunapata wasiwasi.
Asante sana. Umeona sasa? Na nikwambie sasa, Mungu naye aliamua kwa mtume ili afanyiwe lile jambo aone naye imani yake itakuwaje. Wewe unasemaje?
Okay, inawezekana hiyo.
Umeona sasa? Kwa hiyo ni akili ndogo tu ambazo kwa sababu Ayubu kachezewa na shetani lakini mtume.
Yeah.
Kwa hiyo kuchezewa na shetani, kumbe Mungu kapanga Ayubu achezewe na nani? Kumbe kuchezewa na shetani hakumfanyi mtu asiwe nani?
Sio mtume.
Sawa sawa na uchawi. Uchawi haumfanyi mtu asiwe mtume kwa sababu karogwa. Inawezekana kurogwa kwake ndio sababu sisi ya kujua tiba. Umeelewa? Kanuni za mtu kuwa mtume zinapatikana katika Hesabu 12:6. Mungu anasema akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua naye katika maono. Sharti la kwanza, ili tujue wewe mtume, Mungu ajifunue katika maono. Na nitasema naye katika ndoto. Sharti la pili, ili tujue wewe mtume kwa mujibu wa Biblia, Mungu atasema na wewe katika ndoto. Lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba ya Israeli, yeye nitasema naye mdomo kwa mdomo. Kwa hiyo masharti yapo haya, ili awe mtume, Mungu aseme naye katika ndoto na Mungu ajifunue naye katika ufunuo. Muhammad katika Ufunuo 53:3 Qur'ani, Mungu anasema hayakuwa anayosema Muhammad isipokuwa ni ufunuo, maono yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika ndoto 48:27 Qur'ani, Mungu anasema kamsemesha Muhammad katika ndoto, mawili yote yamefanyaje? Yametimia. Hakuna kipengele kwamba mtu akifanyiwa jambo fulani hawezi kuwa mtume, kipengele hiko hakuna. Ndio maana mimi nasema wakati tunajadiliana lazima tusome kanuni na sheria zikoje. Usitoe maneno yako ya mdomoni au kutumia akili na kichwa chako. Kwa nini nakwambia hivyo? Nikurudi sehemu nyingine. Kuna kuloga na kulogwa.
Yes.
Nani mwenye makosa?
Mlogaji mchawi
Muhammad kaloga, kalogwa.
alirogwa.
Manake kaonewa.
Yes.
Si ndio hivyo? Unamlaumu vipi mtu aliyefanywa kitendo cha kuonewa?
Tunasema labda alikuwa hana nguvu hizo za kiuungu, za kiutume zile, labda alikuwa hana, kwa sababu tukisema tufananishe na Ayubu, Ayubu yeye alikuwa amewekewa kama yani kwamba tunajaribu ana imani au hana imani, lakini Mtume Muhammad ni wapi tunasema kwamba labda kulikuwa kuna jaribio fulani, tunabaki kugesi, ndio maana tunaamini. Yaani hiyo imani inakuja kwamba huyu mtu atakuwa sio mtume kwa sababu hana nguvu hiyo ya kuzuia uchawi usimuingie.
Sasa kigezo cha kusema kwamba kulogwa ndio nimekutolea kwamba iko sio kigezo cha mtu kutokuwa mtume. Muhammad karogwa, hajaroga. Hivi kurogwa na kuroga kosa lipi?
Kosa ni la mlogaji.
Mlogaji ndo kamloga Muhammad. Kwa hiyo Muhammad tunamhurumia kwa sababu kuna mtu kamroga. Lakini Muhammad aliporogwa tu Mungu akamshusha Jibril. Unaelewa sasa? Akaambia Muhammad ushapigwa chuma iko. Sasa iko chuma dawa yake ndogo, tusoma sura hizi hapa hizi. Akampa sura. Kumpa sura uchawi umefanyaje?
Umetoka.
Umetoka. Na sisi tunajifunza, kumbe ukifanywa kitu fulani soma sura hizi, uchawi unafanyaje?
Labda kweli asingelogwa tusingezijua hizi.
Sasa tutazijuaje bwana? Kwa hiyo Mungu alimjaribu bwana Mtume Muhammad, wewe utafanyiwa hivi, lakini ukifanyiwa hivi nitakufundisha namna ya kujinusuru na huo uchawi. Na ndio maana sisi leo tunafanya tiba hapa. Mtu akija sasa, bwana mimi nimesibiwa na uchawi, tunasoma sura zile ambazo mtume kafanyaje?
Alizitumia wakati analogwa.
Alizitumia wakati amefanyiwa ule uchawi. Tunasoma na sisi tunakuagua uchawi wako. Kuna mafundisho makubwa sana pale watu hawaelewi tu.
Okay.
Ingekuwa Mungu kamuacha mtume sasa, Tungesema huyu tena huyu sio.
Sio mtume.
Lakini lilipotokea lile jambo, Mungu akaona funzo lishakuja, akamshusha Jibril, kamwambie mtume iko kitu kidogo sana kisimpe shida, asome kul a'udhu birabbil falaqi, asome kul a'udhu birabbin nasi, alafu ajipake pake vile anavyojisomea uchawi wote ukaondoka. Yaani watu simulizi wanaongea tu hawajui hivi vitu.
Lakini kwa watu ambao tayari wanasoma, kwa mfano nikimtaja Mwalimu Ndacha ambaye nina uhakika anasoma, nini huwa kinakuja kinawapa wasiwasi kuhusiana na Mtume Muhammad sio mtume? Kwa sababu najua hivi vitu kama kitu kama hakipo kisingekuwepo tu. Kwa nini labda huwa inakuja inawaletea wasiwasi?
Tuna tatizo sisi kwamba kuaminishwa imani. Sisi tatizo letu kubwa la wanadamu kuaminishwa imani na kutengeneza chuki. Unajua watu wana chuki sana na Muhammad. Na uchuki wa Muhammad unakuwa kuichukia dini ya Uislamu. Umeelewa? Yaani watu wanausoma vibaya Uislamu kweli kweli. Unaonekana kama dini moja mbaya. Yaani haitakiki.
Hapo hapo ni kwa nini yani huwa inaonekana kama mbaya? Kwa sababu ukisoma kwenye vitabu vyake, ukikutana na watu wake, hakuna sehemu ya huo ubaya. Yani ule ubaya wenyewe hasa huo inakuja. Shida ni nini?
Unajua Uislamu bwana ni dini iliyokamilika, inakufanya wewe utende mambo kupitia sheria na maamrisho. Sasa watu wengi sana hawapendi kutendeana na hivyo. Uislamu unajua una mtindo wa kukupangia wewe kile ambacho unachotaka kufanya. Yaani hela za kwako mwenyewe simuliza, lakini Uislamu unakupangia cha kufanya.
Okay.
Unaona? Yaani kitu chako mwenyewe, lakini Uislamu unakupangia mipaka yako moja mbili, utafutaji wako moja mbili, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini chuki haikuanza leo, imeanza miaka na miaka. Yaani kila sasa wanaokuja wanapandikizwa hiyo chuki. Kila wanaokuja wanapandikizwa. Na hasa imetoka Roma. Roma baada ya kuona kwamba wataupandishaje Ukristo, lazima huu Uislamu kwanza tuuteze nguvu kwa hali yoyote. Na ndio maana Waroma wakamtangaza Yesu Mungu, alafu wakamtengeneza Paulo kuwa mtume. Yaani Yesu akawa Mungu, Paulo akawa mtume. Na sasa ukaanza vita vya kupigwa vita ule Uislamu. Uislamu unapopigwa vita sasa usiendelee, yani usisonge mbele, na mbwa ukitaka kumua mpe jina baya. Kwa hiyo wanaanza Muhammad kabaka, Muhammad sijui kafanyaje, Muhammad sio mtume, haiwezekani awe mtume, Uislamu dini ya kigaidi, Uislamu sijui umefanya hivi. Lakini wewe ukiamua kuingia kuusoma ule Uislamu, unaona mbona hivi vitu vyote mimi sikutani navyo ambavyo ninavyoambiwa, mbona havipo? Mbona Uislamu perfect? Hakuna dini iliyokamilika simulizi kama Uislamu, asikudanganye mtu. Uislamu unakufundisha toka unazaliwa mpaka unaingia kaburini nini ufanye. Uislamu una kawaida wewe unakupangia kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Yaani kitu ambacho kiko kwenye maamrisho kabisa ni Uislamu. Sijui unanielewa? Yaani kipo sawa kabisa ni Uislamu. Sasa jamii haitaki kuendana na zile sheria ambazo Mungu anataka. Jamii wao inataka wafanye maasi. Kama leo dunia, mimi nadhani unatambua kwamba wachungaji sasa hivi wako maaskofu kwa wanatetea ushoga. Au hulijui hilo?
Hilo najua.
Sasa hujiulize kwa nini?
Wanasema mbele za Mungu kila mtu ni sawa.
Mbona maneno hayo? Sasa jiulize, ushamsikia shehe anatetea ushoga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Uislamu unatetea ushoga?
Hapana.
Sasa ili sasa Uislamu hautetei ushoga na maaskofu wanatetea ushoga, wataupenda Uislamu? Eh? Hawawezi kuupenda Uislamu. Kabisa, hawapendi Uislamu. Kwa nini? Uislamu unatekeleza vile ambavyo Mungu anataka. Leo tunashuhudia maaskofu mashoga, wengine mashoga, tunashuhudia wengine watu wameoana, wengine tunashuhudia watu makanisani wanaoana, tunashuhudia hivyo. Lakini Uislamu haupo katika hilo jambo. Kwa hiyo hawa lazima wapambane na Uislamu ili kuuondoa huu, kwa sababu huu ndio unafundisha ya mambo mengine kuyakataa. Sijui unanielewa? Unafundisha hivyo. Sasa lazima tupambane na Uislamu ili mradi usiende mbele mbele, kwa sababu yetu mengine hayaendi. Ushasikia Qur'ani inabadilishwa?
Hapana.
Biblia
Inaandikwa tofauti tofauti. Wenyewe wanasema na tafsiri.
wana tafsiri, lakini Biblia kila baada ya miaka mitatu inakaliwa chini. Ha? Sasa hivi kuna Biblia Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Ipo Biblia hiyo. Hawezi kupatikana Mungu Baba, Mungu Mwana bila Mungu Mama. Wakaitia Mungu Mama. Yesu akaingia akasema amani ya Mungu iwe juu yenu. Yesu akaingia akasema hamjambo.
Okay.
Unaona, zipo hizo Biblia hazisalimiani ukiziweka pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kila mwaka huwa zinaandikwa, zinaandikwa, zinaandikwa. Lakini sasa hawa lazima wapambane na Uislamu usisonge mbele.
La Uislamu kama sio dini ya Mungu haupo kabisa sasa hivi. Ila Mungu mwenyewe ndo anaulinda. Kwa sababu leo utakuta mtoto Mkristo hata na miaka 3 lakini anapewa chuki ya kuchukia nini? Uislamu. Ndio maana mimi nikihubiri sana na Wakristo nauliza, we kwenye Uislamu kitu gani unachokiona kibaya sana? Kwa sababu simulizi nikuulize, we katika maisha yako kwenye Uislamu kitu gani unakiona kibaya ambacho wewe ukipendi?
Si kikweli mimi sijakutana watu na nilivyokuwa najua kwa wale wanaojilipuaga kwamba Waislamu wanajilipua, hilo ndo nilikuwa nalichukia sana.
Lakini nimekuelewesha, umelielewa kwamba ule sio Uislamu.